Ndivyo hali ilivyo kwa siku 3 sasa, mkuki, fimbo, uta, mishale na bunduki zikitangamana, kila mmoja mkubwa kwa mdogo akiwa amejihami tayari kwa makabiliano makali, mara kwa mara Moran wakijitokeza labda kuongeza nguvu mpya, vyombo vya dola navyo vikiwa ngangari kutekeleza wajibu. Ndipo tukataka kujua kutoka kwa mkuu wa wilaya Kajiado Kaskazini Mwangi Kahiro ni kipi kilichojiri na kuchochea uhasama katika vichaka vya Oldebe, eneo bunge la Kajiado Kaskazini.
Wale ambao wako na title deeds ambao wametoka jamii ya Keekonyokie wanaona kwamba Wapurko wanaendelea kukaa kwa mashamba zao na wakituma ng'ombe zao zilishwe katika hizi mashamba ambazo wako na title deeds, wanasema wanafukuzwa na jamii ya Purko.
Na kwa kuwa kila mwamba ngozi huvuta kwake, pande zote mbili zikasema aliyo moyoni, huku jamii ya Wapurko ikilaumu watu wenye ushawishi mkubwa kwa kutaka kuwatenda madhila, huku ule wa Keekonyokie ukilaumu ukoo wa Purko kwa kukiuka mkataba wa mwaka 1996 na kutaka kunyakua mashamba yao kimabavu.
Tangu wakati huo mpaka sasa watu wa Keekonyokie hakuna mmoja ambayo anaishi hapa, ni sisi tu watu wa Purko wanaishi.
Mimi ningesihi tu hii jamii ya Keekonyokie vile waliketi kwa amani, bado tutazungumza na wao wazidi kuketi kwa amani, kwa sababu hatungetaka jamii ya Wamaasai kuuana.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya amejihakikishia koo hizo mbili kuwa serikali itatekeleza wajibu wake.
Nimewasihi kwamba pengine waende wapate court injunction, sorry, a court order ya kuevict wao, na sisi court order ikiandikwa hata kwa jina yangu au kwa jina wale askari wanahusika, sisi tutasaidia sana.
Ni mzozo ambao umetokota tangu jadi na ambao jamii hizi mbili zinasema kwamba usiposhughulikiwa ipasavyo huenda furaha ikageuka kuwa karaha. Charles Chalo, Citizen Nipashe, Ewaso Kidong katika kaunti ya Kajiado.